Sasa maneno iko hapa.
Nifungulie nione basi.
Sasa wewe tu hata ndio ule nani, wacha akuje, yeye ndio ako na ufunguo.
Nani?
Yes.
Si umeniambia nyumba iko empty.
Unajua sasa maji in fact huku hivi maji ni ya mita.
Aha.
Inalipwa tarehe 1, tarehe 31st. Mnakujaga mnaachiwa risiti ya maji.
Sasa unajua vitu zinakuja na lori, nilikuwa nataka unifungulie nyumba nione venye uliniambia.
Eh. Hakuna problem, wacha lori ikuje ni geti tu tutafungua. No problem.
Lakini si nikiguza hapa naona kuna kufuli ya mtu.
Wewe tulia, kuwa mpole. Kwa alafu unakumbuka stima ni token.
Na hiyo haina shida kabisa.
Stima ni token.
Uliniambia kwa simu.
Yes. Sasa huku haina problem.
Na si unifungulie nione basi.
Hiyo ina problem. In fact it is very magical, tutakuwa tume.
Lakini nikiguza hapa naona kufuli ya mtu.
Ni sawa, hakuna.
Na huyu ni nani?
Huyu ni mwenye hapa anafaa hame leo.
Sasa uliniambia nyumba ni empty.
Eh, siko empty. Huyu hata kitu anabakisha ni curtain na carpet peke yake.
You will move out of this house.
Inafaa kule amemaliza kuhama. Maliza kuhama, huyu anataka kuingia kwa nyumba.
Sasa mbona uniambie uko na nyumba haina mtu?
Na si nyumba iko, si ndio hii? Kwani wewe unaona hii ni nini? Hii unaona kama ni tank?
Hapana, wacha kwanza. Mimi nani naama?
Na si ni wewe unafaa uhame. Kwani wewe mambo yako kwani tulisema namna gani?
Caretaker.
Amazing.
Mimi nilikuwa ndani unaongea na tenant, tunataka kuongea na mimi sihami.
Ngoja.
Wewe uhami nini?
Ati wapi hapo nyumba unatoka?
Mimi hii nyumba naishi na sibanduki.
No, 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 hapana, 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 hapana.
Kiatu.
Wewe tuliambiana lazima uhame. Kwa sababu hakuna vile unaweza kaa miezi 3 kama hujali.
Kiatu.
Sasa wewe ni dada ama ni mtoto wake. Ati ulipi nyumba?
Mbona ni kusema kweli, mbona nihame na mimi hata notice.
Unafaa kupia amehama, si tulisema utoe vitu.
Ngoja ngoja kidogo, ngoja caretaker. Nimelipa rent ya kwanza miezi 2 diko.
Eh.
Na ukaniambia nyumba iko mtu na ukanitumia picha WhatsApp.
Eh, eh. Hii nyumba hiyo it is very amazing.
Nyumba gani?
Sasa si nyumba.
Nyumba gani?
Hii iko na hii namba na akaniambia hata ndio.
Eh.
This is my house. Angalia kuna vitu.
Mtu ako na vitu zote.
Kwani hapana kurudisha vitu gani?
Kwani ulirudisha vitu?
Mimi sijasema nahama.
No, wewe ulikuwa uhame wewe. You are not supposed to be here.
Kwani caretaker siku hizi umeanza kupayuka. Kunidai miezi 3 inamaanisha kwamba unauza nyumba yangu na sijama.
Amazing. Very magical. Sasa bado unanipigia kelele.
Caretaker.
Ah, mpaka sasa umeweza kunipigia.
Miezi 3 ni sasa
You're very magical. Sasa unanipigia kelele.
Ngoja, hiyo ni mambo yenu.
Yeah.
Kama hakuna nyumba nyingine unaweza nionyesha, nirudishie kwa caretaker ndio.
Caretaker, to say the truth, mimi sihami. Mimi hapa naishi, sihami.
Amazing.
Wacha nikwambie tu kweli.
Amazing.
Oh my God.
Wewe kijana, unajua tulikuwa tumesema story ya kuda, unafaa utoke.
Mimi sihami.
Unaona niko na mteja hapa.
Hata kama uko na mteja, kama tukahamisha mtu unafaa umpatie notice ya 3 months.
Niko na mteja hapa.
Mimi hujanipatia notice ya kuhama, mbona sasa nihame?
Wewe unanipeaga notice ya kutolipa nyumba.
Sasa hii maneno mnaongea, lakini
Unanipeaga notice ya kutolipa nyumba wewe.
Nina pesa nadhani nalipa nyumba, lakini sio kuuza nyumba nikiwa kwa nyumba.
hii maneno mnaongea itabidi muongee peke yenu. Caretaker, nionyeshe nyumba nyingine ama mbona unipatie nyumba iko na mtu pia wewe caretaker?
Mbona nipatie nilito, wacha nikwambie huyo kijana.
Nyumba iko na curtain ndio ina mtu.
Huyo kijana
Umeniambia sijui kuna mlango ya black na naona.
tunafaa
Sasa uniambie nyumba iko haina mtu.
twende nikuonyeshe mtu mwingine hapa anafaa.
Huyu mpaka unaona viatu wako na familia kubwa sana huyo
Wewe kuja nikuonyeshe nyumba ingine utafurahia.
Hiyo
Unaweza taka nyumba imeshikana na choo. Kitchen imeshikana na choo.
Ah, sasa sikia maneno.
Amazing sana. Kuja nikuonyeshe.